Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ni Desemba 21, 2023. Tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, imeanza na habari ukurasa wa 4 inayosema Hawara mbaroni tuhuma za kuchoma nyumba na kuua. Hawara mbaroni tuhuma za kuchoma nyumba na kuua. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Na uchaguzi DRC, Katumbi ajigamba kushinda Fayulu. Uchaguzi DRC, Katumbi ajigamba kushinda. Hiyo ni habari kurasa za ndani kabisa za gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe ni licha ya mvua kubwa kilichojificha mgao wa umeme TANESCO. Gazeti lako la Nipashe na kuletea kilichojificha mgao wa umeme TANESCO. Na NIDA yatoa siku 14 kwa wananchi kufuata kadi zao serikali za mitaa. NIDA yatoa siku 14 kwa wananchi kufuata kadi zao serikali za mitaa. Lakini mahakama kuu yaingilia kati mgogoro wa umiliki wa shule. Mahakama kuu yaingilia kati mgogoro wa umiliki wa shule. Dawa bandia za naswa mikoa 13. Dawa bandia za naswa mikoa 13. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, kwenye kurasa za nyuma gazeti la Nipashe linaandika Yanga yatakata kafu, yatangulia mguu mmoja robo fainali baada ya kuichapa Medeama. Lakini Benchikha bado hatujamaliza kazi. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sport Club Benchikha asema bado hatujamaliza kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo. Lakini kwenye mataifa, Neymar nje fainali Copa America 2024. Huyo ni Neymar nje fainali Copa America 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo linaandika waathirika wa maafa ya Hanang wazidi kupungua kwenye makambi. Waathirika maafa ya Hanang wazidi kupungua kwenye makambi. Mgao mkali wa umeme TANESCO yatoa neno. Mgao mkali wa umeme TANESCO watoa neno, yaahidi kusimamia vizuri kurejea kwa hali ya kawaida. Kazi kubwa za kuboresha na marekebisho mitambo kufanywa usiku na mchana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini tume ya haki binadamu yaingilia kati sakata la Gekul. Tume ya haki za binadamu yaingilia kati sakata la Gekul. Mambo ya ndani ya IPA 5 Jumikita kwa kutoa taarifa kwa wakati. Mambo ya ndani ya IPA 5 Jumikita kwa kutoa taarifa kwa wakati. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini TANESCO TRC wapaswa kulinda miundombinu ya reli kisasa SGR. TANESCO na TRC yapaswa kulinda miundombinu ya reli ya kisasa ya SGR. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Yanga yainyoosha Medeama. Yanga yainyoosha Medeama goli 3-0, yaitundika 3-0. Lakini Msuva apigwa kibuti na Waarabu. Msuva apigwa kibuti na Waarabu. Gamondi atoa maagizo mazito Yanga. Gamondi atoa maagizo mazito Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Dira kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Rais Samia avunja bodi ya TANESCO. Rais Samia avunja bodi ya TANESCO. Dr. Nyansaho awe mwenyekiti mpya. Dr. Nyansaho awe mwenyekiti mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na TANESCO waahidi kumaliza mgao wa umeme, yawataka wananchi kuwa wavumilivu kipindi hiki wanachofanya maboresho. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Samia atoa pole kifo cha naibu mkurugenzi wa mashtaka. Rais Samia atoa pole kifo cha naibu mkurugenzi wa mashtaka. Operesheni ya TMDA ya baini uchepushaji wa dawa serikalini. Operesheni ya TMDA ya baini uchepushaji wa dawa za serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linatuandikia winga wa Lupopo FC Manu Labola Bota mbioni kutua Yanga.
Winga wa Lupopo FC Manuel Labolabota mbioni kutua Yanga. Hakuna kama Yanga yaitundika Medeama goli 3-0 kwa Mkapa. Lakini Waziri Ndumbaro atembelea eneo la Olmothi Arusha ambalo utajengwa uwanja wa Afcon. Lakini ASEC Mimosas yafikisha alama 10 yajichimbia kileleni kundi la Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaandika habari inayosema matumaini ya umeme Bwerere yaongezeka. Matumaini ya umeme Bwerere yaongezeka. Hiyo ni habari kurasa ya pili. Mtambo wa kuwashwa Januari 16 bwawa la Nyerere. Mchakato bodi mpya TANESCO waanza. Sakata la Gekul la tua tume ya haki za binadamu. Hii ni sakata la Gekul la tua haki tume ya haki za binadamu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 20 kuna habari inayosema wanawake wakamatwa na simu 61 kwa utapeli na kujiuza. Wanawake wakamatwa na simu 61 kwa utapeli na kujiuza. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini radi ya ua katibu wa mbunge. Radi ya ua katibu wa mbunge, hiyo ni habari ukurasa wa 3. IGP aunda tume kuchunguza polisi rushwa na mirungi. IGP aunda tume maalum ya kuchunguza rushwa polisi na mirungi. Lakini usafiri mikoani vurugu. Usafiri mikoani kuelekea Krismasi ni vurugu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linatuandikia Yanga yaweka rekodi Afrika. Yanga yaweka rekodi Afrika. Shabalala arejeshwa Taifa Stars. Shabalala arejeshwa Taifa Stars. Ushindi Simba wa mpa matumaini Benchikha. Ushindi wa Simba wa mpa matumaini Benchikha. Lakini kwenye burudani, Harmonize Darasa wa Penya Apple Music. Kwenye burudani, Harmonize na Darasa wa Penya kwenye Apple Music. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Na ukurasa wa 23 kuna habari inayosema Simba JKT Queens zang'ara ligi ya wanawake. Simba JKT Queens zang'ara ligi ya wanawake. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo asubuhi ya leo ya Desemba 21 lenye inaanza kuangazia habari ukurasa wa pili, uchunguzi tuhuma za Gekul waendelea, Jaji Mwaimu afika Manyara. Uchunguzi tuhuma za Gekul waendelea, Jaji Mwaimu afika Manyara. Lakini Samia ashusha gharama za upangaji, umilikishaji wa ardhi na upimaji. Samia ashusha gharama za upangaji, umilikishaji wa ardhi na upimaji. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa pili. Mchengerwa, tutaendelea kutumbua viongozi. Huyo ni Mchengerwa asema tutaendelea kutumbua viongozi. Lakini ukurasa wa tatu kuna habari inayosema radi ya ua wanne kujeruhi wanane Kigoma. Hiyo ni habari kutokea huko mkoani Kigoma, radi ya ua wanne na kujeruhi wanane. Lakini Tahosa 2025 Samia mitano tena. Hao ni viongozi vyama vya wakuu wa shule Tahosa 2025 wasema Samia mitano tena, wakusanya fedha za fomu ya uraisi, waanzisha kampeni kapu la mama. Hao ni Tahosa, wakuu wa shule wafanya kampeni dhidi ya Samia, wasema 2025 Samia mitano tena, wakusanya fedha za fomu ya uraisi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Rais Samia avunja bodi ya TANESCO. Rais Samia avunja bodi ya TANESCO. TMDA yakamata dawa bandia vifaa tiba. Au ni TMDA, mamlaka ya dawa, yakamata vifaa bandia na vifaa tiba. Lakini BOT wa makusanyo ya serikali yafikia asilimia 96. Au ni Bank of Tanzania BOT, makusanyo ya serikali yafikia asilimia 96. Uchumi kuimarika zaidi mwaka 2024. Akiba ya fedha za kigeni ipo ya kutosha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo na inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika ni rekodi Yanga yaweka kimataifa. Ni rekodi Yanga yaweka kimataifa, yaipiga Medeama goli 3-0. Lakini miezi 6 ya msufa ndani ya JS Kabylie. Miezi 6 ya msufa ndani ya JS Kabylie. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Kocha Morocco aomba kuondoka Geita Gold. Kocha Morocco aomba kuondoka Geita Gold. Lakini kivumbi ligi kuu bara kuendelea. Kivumbi ligi kuu bara kuendelea. Haaland ashinda tuzo ya BBC. Yuko ni kimataifa, huyo ni Helen Haaland ashinda tuzo ya BBC. Lakini Kering angarisha Warriors ikichapa Celtics. Kering angarisha Warriors ikichapa Celtics.
Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Rais Samia aomboleza kifo cha naibu mkurugenzi wa mashtaka. Lakini katibu mkuu mambo ya ndani aipongeza Jamkita. Lakini NHIF yataja sababu za kushusha gharama za matibabu. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini Tanzania yajidhatiti kutumia vema rasilimali masafa. Tanzania yajidhatiti kutumia vema rasilimali masafa. Waziri Nape aweka wazi kuwa nchi haitasalia nyuma kiteknolojia, ni ishara ya tosha mageuzi makubwa sekta mawasiliano. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 2. Lakini kwenye gazeti la Machinga bado kuna habari inayosema Rais Samia avunja bodi ya TANESCO. Rais Samia avunja bodi ya TANESCO huku akimteua Dr. Nyansaho kuwa mwenyekiti mpya, nafasi iliyoachwa wazi na Balozi Simuli. Ameteuliwa balozi wa Tanzania nchini Uganda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Machinga linaandika Yanga yaifundisha adabu Medeama. Bado ni habari ya Yanga baada ya kuichapa Medeama goli 3-0 kwa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini klabu ya JS Kabylie ya Algeria yavunja mkataba wa Simon Msuva. Klabu ya JS Kabylie ya Algeria yavunja mkataba na Simon Msuva. Lakini kuna habari inayosema Amrouche ateua 53 kikosi cha awali cha Taifa Stars AFCON. Amrouche ateua 53 kikosi cha awali cha Taifa Stars AFCON. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, inaanza na habari inayosema Ummy Mwalimu awaita wadau sekta ya afya. Ummy Mwalimu awaita wadau sekta ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wizara ya mambo ya ndani ya wajengea uwezo Jumikita. Wizara ya mambo ya ndani ya wajengea uwezo Jumikita. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Rais Samia amtua mama ndoo Ludewa. Rais Samia amtua mama ndoo Ludewa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kwenye michezo gazeti lako la Tanzania Yetu inaandika Yanga kufufua matumaini ya robo fainali, yaipiga Medeama 3-0 kwa Mkapa. Lakini kimataifa Dortmund wavutiwa na beki wa Tottenham. Na huku Manchester United haina mpango wa kusajili Januari. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti letu la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema LATRA polisi wapiga faini mabasi yaliyozidisha nauli. LATRA polisi yapiga faini mabasi yaliyozidisha nauli. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini uwepo wa Boeing 767 300 na lengo la Rais Samia kukuza sekta ya anga. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Radi yaua watu 4 kwa mpigo. Huko mkoani Kigoma, radi yaua watu 4 kwa mpigo. Hujuma nzito dawa za serikali nchini. Kuna hujuma nzito dawa za serikali nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini anayedaiwa kuua watatu kwa wivu atiwa mbaroni. Anayedaiwa kuua watu watatu kwa wivu atiwa mbaroni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema mfumo wa CBMS waunganisha na MUS. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo ukurasa wa nyuma linaandika gazeti la Majira, Yanga waiheshimisha GSM Day kwa Mkapa. Yanga waiheshimisha GSM Day kwa Mkapa. Pacome Mudathiri Musonda wapeleka kilio Medeama. Lakini wachezaji 53 waitwa kuunda Taifa Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ndani ya chaneli hii. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.